Siku moja nilikuwa nasikiliza Mwalimu Yusufu Mwakasege. Alikuwa anawaambia watu leteni mahitaji niombe. Akasema Roho Mtakatifu akamwambia waambie hawa watu watoe mahitaji yao, lakini waambatanishe na sadaka zao. Kwa nini? Kama umefungwa na sadaka unataka ufunguliwe. Juzi mmesikia yule kijana hapa anasema ametolewa karibu 200,000. Wewe unakuja kwenye chombo au kwenye hapa mbalani unatoa shilingi 1000. Wapi na wapi? Wewe unataka ubebe mimba, lakini aliyekufunga ametoa mamilioni. Yuko hapo yule kijana juzi alikuwa amefungwa, nikatamka kwamba kuna mtu anapambana na mimi, alifungwa nyota yake. Yuko wapi juzi? Yuko wapi leo? Yupo? Yupo? Yuko? Mama, hebu simama. Umeona aliletwa nyumbani kwangu juzi. Hebu njoo hapa basi. Kimbia basi, kimbia basi. Wewe andika nilichokuambia. Mzee, umekuja na mke wako leo? Yuko wapi? Mama. Eh? Aropoki tena?
Hapana.
Imeisha kuropoka.
Ndio.
Nani jinsi alimleta kwako? Ni wewe na nani?
Na mama mmoja, sijui kama amekuja kwa ajili
Yuko wapi wa mama? Alianza kupiga ukunga na kelele saa ngapi?
tumeenda siku hiyo tulioondoka hapa, akafika saa 4 akaniambia twende niende kuomba kwa ajili kuanzia jana sijalala nyumbani, nimelala kanisani.
Siku hiyo mlipomleta kwangu usiku ndiye alianza.
Ameanza Juma, amesema anaumwa na kifua na kichwa.
Kichwa ndio imeanza. Akaanza kuwa anasemaje?
Hajasema siku hiyo.
Anaanza kuongeaje?
Yeye akaenda akaamka saa 11 akaenda kulala kanisani. Akalala kanisani, asubuhi akaja nikamwambia
Kwa kifupi mama, ulipomleta kwangu siku alikuwa anaongea?
ndio sasa ndio yeye anaongea huko nyumbani.
Alikuwa anaongea? Anaongea anasemaje?
Anasema mama mchawi, nimekuja na moto.
Umekuja na moto.
Nimekuja na moto.
Alikuwa anaongea tu.
Anaongea tu, anamwambia unataka watoto wako asome lakini asome kwa ajili
Kwa hiyo kijana wako alikuwa anaongea tu, hanyamazi.
anaongea tu.
Hanyamazi.
Anaongea tu. Tumeombea nyumbani lakini tumeshindwa, tukaja kwa tumemwombea nyumbani kwa ajili ametoka saa 12.
Mmemwombea? Mkiwa ngapi mnamwombea?
Tuko nyingi sana kwenye hiyo boma 20.
Nyingi sana. Mko kama 20. Mnamwombea tu huyu.
Tunamwombea tu na anasema tunakesha mpaka saa 9 hatutoki.
Kwa hiyo mkakesha naye mnaomba tu. Mnaomba mnasemaje? Mlipomleta kwangu asubuhi,
Akapona sasa saa hiyo hiyo tukaondoka naye.
saa hiyo hiyo mkaondoka naye, ndio mkaja naye ibadani. Ila sina maombi nyumbani. Anaendelea vizuri.
Sasa kipindi ile aombi yeye, lakini kwanza tumekuja tu hapa akaanza kuomba.
Sasa hivi anaomba. Amepokea roho ya maombi. Sasa hivi ni mwombaji.
Sasa afya
Amepokea moto. Na kutamkia watu wote wapokee moto. Sema fire! Yaani ni usiku naonyeshwa kuna watu wanaletwa kwako. Siku ile wakati najiandaa kutoka nikashangaa wamekuja. Wamekuja serikali wa mama. Shindwa, shindwa. Shindwa, shindwa. Nikatoka nje nikasema too much. Akaniambia sasa tuingie ndani, nikamwambia waingize ndani. Sio nje, waingize ndani. Sasa huyu nataka nimtamkie ana nyota kubwa sana ya mafanikio. Atakwenda kuwa mtu mkubwa sana. Kijana wako kwanza yuko wapi?
iko Magugu
Anafanya nini?
anauza sijui ebo ebo,
Mbona sioni mafanikio yake?
hana mafanikio kabisa.
Mbona hii hapa nguo yake imetundikwa?
Amechukuliwa kipindi wakati ametairiwa.
Mbona hii hapa nguo yake imetundikwa?
Ndio sasa hiyo nguo hatujaona kwamba amechukuliwa wapi mpaka sasa hivi
Hujaona mpaka leo nguo? Iko kwenye nyumba ya mtu mmoja hii hapa.
hatujajua. Sasa hapo
Na imekaliwa na amekalia kichwa chake.
sasa hivi hata hawezi kunisikiliza mimi,
Hakusikiliza wewe ni nani?
kwamba anisikilizi kabisa.
Hakusikiliza wewe ni nani? Mama, unaelewa? Okoka.
Sawa
Kuna vitu nataka ukungute.
sawa, ndio,
Umeelewa? Kuna vitu nataka ufanyeje? Utupe na ukungute.
sawa
Uponye kizazi hiki.
sawa
Hii nguo imekaliwa na hata toka.
Naona karibu miaka karibu 10 naenda hana mafanikio.
Hana kabisa. Hana kabisa.
Hata kujenga kwake ni shida, hata kuoa kwake ni shida. Ameoa?
Ameoa, lakini nimekuja kwenye hii kanisa ndio sasa kuna kupambana, ndio akaenda sasa kuoa.
Yuko wapi mke wake?
Sijui kama hata amekuja kwa ajili ya na yeye juzi ndio ameugua.
Bwana. Umeshaandika hilo hitaji? Kwa hiyo yale mahitaji yenu mnatakiwa kuambatisha na sadaka, sawa? Mnatakiwa kuambatisha nini? Bibi watoto wako wanaendeleaje?